Naam, mtazamaji, karibu tena kwenye Kudzacha, ikiwa sasa tunaingia kwenye ile sehemu ya mduara Mama Maliwaza asubuhi hii ya leo. Iwapo ndio unajiunga nasi mtazamaji, na kupa mwaliko wa mapema zaidi uweze kuanza nasi sehemu hii hadi tamati. Najua ndio sehemu ambayo wengi wenu huwa mnaitegea sana. Na siku hii ya leo, kwanza nataka nikuulize, umeolewa ama hujaolewa? Uko kwenye mahusiano ama huko kwenye mahusiano? Sijui kama unaweza kuwa una kisa pengine, manake mada ya leo tungependa pia utueleze kama ushawahi shuhudia maswala kama haya. Leo tunazungumzia kama ni marafiki ama ni familia, mama, baba na ndugu pale, na pengine mawifi mawifi pale karibu, ama ni marafiki wale kina Kamchemenza kule nje, wale ambao mnakaa katika mtaa mmoja pale, ndio wanaochangia zaidi katika kuvunjika kwa ndoa ama mahusiano. Sasa ndio maana nikaanza kukuuliza, je, upo kwenye mahusiano ama umeolewa? Sasa unaweza kutueleza pengine una kisa ambacho wakati mmoja ulipitia, ulishiriki marafiki sana wakakuharibia ndoa, ama ulishiriki familia sana wakakuharibia ndoa. Lakini studio tunao washauri wetu kama mnavyowajua, upande wangu wa kule mwisho kabisa, kijana mtana shati Abdalla, mambo vipi?
Aisee, nashukuru. Mungu anaweza yani.
Nakuona mwenyewe leo mvalia uko smart, umeambiwa?
Naam. Naam. Asante. Niambie nani, wewe ndio wa kwanza walai tena.
Ah, hajakwambia yule.
Hata
Wajua wasikika nyumbani kule wewe. Ukifika utaingia nyumba ya nani? Utagonga mlango wa nani?
nitafanya vituko, yeye atakuwa kiziwi sau. Asikia.
Mama, shikamoo.
Maraba, nashukuru alhamdulillah.
Hujambo? Maskini pole, na kuona sauti iko chini chini leo.
Ni hali ya kawaida, unashukuru. Wajua Mungu akikupenda sana lazima akudaredare, si mfungo.
Ama ni mfungo. Njaa ishaanza kusumbua.
Mapema yote hiyo niko ngangari, nashukuru kwa uwezo ala. Lazima ugusweguswe ndio umuite mara nyingi sana, na ajui kama wampenda, na mimi nampenda, namkumbatia ala wangu. Kwa hivyo akinijaribu nashukuru, nasema alhamdulillah ala kuli hali.
Haya. Aliyenikaribia zaidi hapa ni mzee mzima ndani ya nyumba. Babu Wakasiaka. Babu, ngoja nikuulize baba, hili jina la babu ni la kwako ama kwa sababu una ustaarabu mwingi eh?
Hii jina hili.
Yaani jina lako ni Babu Wakasiaka babu.
Jina. Jina.
Yaani ulikuwa majira ya mkusho ukaitwa babu ama kulikwendaje kwendaje?
Lakini ili jina kama ulivyouliza, ili jina mimi nimelipata. Nimepewa, tuseme jina ambalo nimepewa kwa sababu ya mazungumzo nayo shughulika nayo sana. Naam.
Aha, si haba leo tumejua. Maana nilikuwa najiuliza siku zote, huyu babu ni babu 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 ama babu mzee ama jina lake ama ni kwa sababu ya ushauri anaotoa?
Sasa ni jina langu haswa, maanake sasa najulikana kama babu. Ukienda kumwambia mtu jina langu haswa lingine la kitambulisho, atakwambia ah, hapana, hatumjui huyu, tunajua babu Wakasiaka.
Kwa hivyo babu ni jina tu, lakini bado kijana ama vipi?
Mimi sijui.
Nkuulize za wapi babu?
Umeuliza vizuri. Wajua mtu mmoja alisema uzee ama ujana wategemea fikra akilini mwa mtu, jinsi unavyofikiria, unafikiria namna gani kujihusu mwenyewe. Mawazo tu yanaumba, unaona.
Haya.
Naam.
Mtazamaji, tumekurushia swali kwenye mitandao yetu ya kijamii, tueleze iwapo ni familia ama ni marafiki ambao wanavunja ndoa zaidi, ama ambao wanachangia pakubwa katika kuvunjika kwa ndoa na katika kuvunjika kwa mahusiano. Sasa mimi upande wangu tayari mwaujua, sitausema siku hii ya leo.
Heri useme.
Manake nikiusema mtaanza tayari kusema oh, Kamche haamini ndoa, sijui Kamche sijui asumbua, oh, Kamche ameolewa hajaolewa. Sitawaambia kama nimeolewa ama sijaolewa, lakini mimi upande wangu itakuwa maujua tayari. Acha nianze na wewe babu. Wewe naona najua umeishi, umeona mengi. Wanasema kuishi kwingi kuona mengi. Msimamo wako uko wapi hapa katikati kwanza?
Kwa kwanza, unajua mimi msimamo wangu ni huu kuhusu mapenzi ama uhusiano ama ndoa, mtu mwenyewe. Kabla wajatokea watu wale wa kutoka nje wakuja kuharibu ile ndoa ama ule uhusiano, yategemea wewe mwenyewe. Lakini utapata kwamba watu marafiki, watu wa jamii watakuwa na hisia zao, watakuwa na fikra zao. Kuna wale wana wivu na kadhalika, na jinsi ulivyo wao wataingilia tu, lakini mwanzo huwa wanagundua udhaifu wako ukoje.
Sababu wewe ni mtoto wa kike wataka kuolewa, lakini pia una udhaifu fulani. Ama kuna watu wanakuonea wivu tu. Sasa wao wanakuonea wivu, sharti watakupatia mawazo fulani fulani kusudi wapate kuiharibia. Lakini mimi uangalia hivi, uhusiano, ndoa, mapenzi yategemea na mtu mwenyewe binafsi. Kauli ya mwisho ya mtu. Hata ndoa inapoharibika ni kauli yako ya mwisho. Hata uhusiano unapotetereka, kauli yako ya mwisho ni ipi? Maanake hawa watazungumza, lakini maamuzi ya moyo, moyo wako umeamua namna gani, umeazimia namna gani?
Umeamua namna gani?
Sasa tunaanzia pale, ndio tutaangalia hawa watu wana ushawishi fulani, ushawishi ambao ni kinyume, ushawishi ambao pengine wakusaidia, ushawishi unaotokana na gere, inda, wivu kadhalika. Lakini sasa inategemea wewe. Tunaanzia pale pale katika kuangalia uhusiano unaharibika namna gani. Maana utapata kwamba pengine mtu anaingia katika uhusiano lakini hajajua uhusiano ni nini, ama ameingia tu kwa makusudi fulani, kwa sababu fulani fulani, ameingia tu, lakini hajajihoji mwenyewe akasema kwa kweli kama naingia katika uhusiano huu ninamaanisha nini? Unaona? Sasa watu wa kando watatokea tokea tu katika kuangalia kwamba una udhaifu fulani, basi hiyo ndio iwe sasa nafasi ya wao kukushusha ama kukuimarisha.
Mama, usemi wako kwanza kabla niseme yangu.
Usemi wangu ni hivi, kila leo mimi hapo husema mambo ya mke na mume ama ya marafiki yakishaingia mapenzi yatakamwe na subra watu wawili peke yake. Na ukianza kuyamwaga nje mambo yako ya ndani, oh, mume wangu mpungufu hapa, oh, mimi leo sijala hiki, unabwaga nje, rahisi kuingia katika mkono wako na daraja yako, na ni rahisi kukubomoa. Na ukiwa na mandugu kila leo wa bwana, uwe mtu wa kulalamika kila leo kwa familia. Oh, mimi kaka yenyu, nawaambia wale mawifi hawanitoshelezi, oh, mara yatakwenda hivyo afikie kwa mavya, tayari pia umepanda mbegu sio kuwa ya kumea. Kwa sababu ndoa haitaki dosari pale popote. Kwa sababu unapoyamwaga vile, kila mtu ashajua wewe weakness yako iko wapi. Kwa hivyo ni rahisi kukubomolea. Siku ya kiiva urudi kwa familia, wataka usaidizi. Sasa watakwambia umepata nafasi, si ulisema hakutoshi, si ulisema kaka yetu uko hivi na hivi. Kwa hivyo unaona hapo ni rahisi kukubomolea ndoa. Na unajua kila kitu kizuri kina mitihani. Kila ukiwa pahali popote, si kwa ndoa peke yake, hata kwa wewe maisha yako, ukiyabwaga ovyo ovyo ama ukiwa wajua hapa mimi ni mtu nikibwaga tu watataka kunivuta wanirudishe nyuma. Na wewe ukiwa mwepesi rahisi watakuwa wakikurudisha nyuma kwa sababu una subra. Lakini kila leo ukiwapuuza, uwe kwenye penzi, upuuze familia, uoneshe ili ni langu na mume wangu. Oh, leo alikupiga, mbona hapo umefura, mbona ambia niliponyoka kidogo ndiye akanigusa. Kwa hivyo
Mama amekupiga kweli, lakini ufiche kwamba hajakupiga.
si unajua Kamche, kuna mambo mengine lazima unielewe. Si kila jambo lako la ndani ya nyumba likitokelezea nje hivi ama kwa binadamu unalipokea, mtu akuulize ulipanue hata kama lina kasoro. Hii kasoro jaribu kuiziba wewe mwenyewe mahali popote, si kwa ndoa peke yake. Na unaona wewe ukiwa ulilelewa ukafundwa ukafunzwa ukaambiwa mpaka na masomo zako kuwa chochote chako cha ndani usikimwage nje.
Mama, shikilia hapo. Abdalla, mambo nimekuona ukimkata mama jicho kali sana. Una msimamo tofauti?
La, kuna kitu amegusa hapo kidogo nikaona kwamba nyele za kichwa zimesimama.
Nimejua.
Unajua amesema jambo bora sana ya kwamba ikiwa wewe ni mwanamke kuna mambo zingine ufai kuanika wazi kama mtama ile imeanikwa kwa jua. Unajua kwa kusema kweli binti, mimi nakwambia kwamba wakati ambapo Mungu aliumba mke akaumba mume, aliwaumba kama binadamu, na Mungu akasema kwamba mke atatoka kwao, mme naye vile vile ataacha watu wao, waungane wewe kitu kimoja. Yani hii hesabu kwa Mungu ni moja. Kisha baadaye huyu Mungu akarudi akasema ya kwamba mwanamke mjanja, yani mwanamke mwerevu anabomoa nyumba yake kwa mikono yake miwili. Usiniulize ni aya gani kwa sababu mimi sina utaalamu upande wa dini sana.
Babu yupo.
Unaona?
Mzee wa busara yupo hapa atatujuza.
Mwanamke mwerevu anabomoa nyumba yake kwa mikono miwili. Mwanamke anajenga kwa mikono yake miwili.
Mikono mpumbavu.
Mwanamke mjinga, mpumbavu, Mungu hajakutusi, bali amesema mwanamke mpumbavu anabomoa kwa mikono yake miwili. Kwa nini Mungu akasema hivi? Mwanzo ndoa inaanza na watu wawili, mimi na mke wangu. Na wakati tumeoana inafaa nijue kwamba wewe umekuja kufanya nini, nini haswa imekutoa kwenu ukaja kwetu, ili nafaa nijue kwa nini nakuoa. Wewe vile vile unafaa ujue na uniulize, tuulizane katika hali ya kutendeana ya kwamba mimi nimetoka kwetu nimekuja kwenu, ni nini haswa imenileta? Kwa nini nimekuja kwenu, nimeacha kwetu? Ujue ya kwamba mwanamke ameacha, ameasi. Mwanamke ni mtu wa kuasi. Ameasi kwao, ameasi wazazi wake, ameasi mandugu zake, akaja wewe mtu ambaye hamuna ukoo na yeye.
Asi kwao.
Jamani, akakupenda kuliko hata baba yake, akakupenda kuliko wazazi wake. Kwa hiyo amekuja kuishi na wewe, akaapa ya kwamba ni kifo itatutenganisha. Sasa kitu kama hicho inafaa ingie katika akili ya binadamu. Kwa nini naishi na huyu kiumbe ambacho mimi sina ukoo na yeye, mbona naishi na yeye? Sasa hapo mkishaelewana mkawa kitu kimoja, hapo mtakuwa mmepiga kumbo wale maadui ambaye ni marafiki na jamii. Wale ambao wanaharibu ndoa mwanzo wa kwanza ni mandugu, ni maafia, ni jamii ambao wamezaliwa pale. Kwa sababu gani? Kabla nikuoe, kwa mfano, mimi kama nilikuwa na ajira, nilikuwa nasaidia sana nyumbani kwetu, mimi natoa msaada na nini, yani pesa inatiririka tu, inabujijika kama maji.
Wasaidia.
Wakati nimekuoa ukija, mwanamke akiingia hivi pap, yeye huingia na serikali yake mpya. Na kiingia anaanza kusema kwamba tunataka kufanya miradi. Mwanamke anaona miaka 20 zilizokuja. Anasema kwamba mimi nitaleta watoto, watakula nini? Wewe hatutaishi hivi hivi vijana milele. Itafika wakati tutazoeka. Tutakuwa na nini ya kusema kwamba wakati tulikuwa vijana tulifanya hii na hii na hii. Sasa unaona sasa ile kutoa hela kutuma nyumbani inapungua.
Wapungua.
Kwa sababu gani? Sina hiyo uwezo tena ya kukidhi kule na huku. Sasa pale ndio unapata kwamba kama wewe ni mtu ambaye haujui, mkeo anaanza kuingiwa na chuki, fitna na kila kitu, anachambwa, anapigwa na nini. Kwa nini wanasema kwamba anakanyagia?
Hivi
Sasa masuala kama hayo.
nimesikiza semi zenu nyote na naona nyote ni kama ambaye mwasema tusihusishe marafiki wala familia. Hivi mimi nitaishije bila rafiki ama bila familia? Babu, mimi nitaishi vipi bila tuseme familia, ndugu zangu, wazazi wangu, mashangazi na marafiki ambao hata saizi nikitoka hapa nampigia simu twende tukanywe kahawa mahali fulani, tupatane mahali fulani, twende out, leo ni Friday ama tupatane. Hao ni marafiki na nikikutana nao kuna mazungumzo, nitazungumza hili, nitazungumza hili. Hivi mwasema mimi nikienda kukutana na hawa familia yangu ama marafiki nisitaje mambo kuhusu ndoa yangu ama mahusiano yangu?
Kamche, sina maana hiyo, ama pengine hatuna maana ile, lakini kile ninachoelewa ni kwamba wewe unaizungumzia namna gani ile ndoa yako, unazungumza namna gani kuhusu boyfriend wako, uhusiano wako unauzungumzia namna gani? Maanake wewe ndio utakaye waonyesha watu jinsi unavyoienzi ile ndoa ama jinsi unaudhamini ule uhusiano wenu wewe mwenyewe. Kwa mfano, ikiwa mfano jamii yenu, kwa mfano watu wa nyumbani, wewe una mpenzi wako alafu utaanza kuzungumza, mimi yule bwana nampenda, lakini kidogo si wa kabila letu. Ule bwana nampenda kidogo, kazi yake si nzuri, hata kama anapata hela lakini hela ndogo. Ona, umeanza kuzungumza zungumza. Sasa wajua wewe kidogo unaanza kuonyesha mianya katika ule uhusiano wako. Sasa hawa si wanakusikiza, alafu wanaanza kutoa mawaidha. Sema wajua kwa kweli lile kabila sisi hatuoani na lile kabila. Mwanzo tamaduni zao, tabia zao. Sasa wewe unasikiza, unaona. Sasa inategemea wewe unavyosikiza unayatilia maanani hayo unayoambiwa. Jamii nyingi huweza kuharibu uhusiano kwa sababu gani? Ushawishi, wanaweza kumshawishi mtoto wao usioe ile jamii. Ama mwanetu amekupenda mtu lakini hana kazi. Usiolewe na ule bwana. Ule bwana hana kazi. Wewe unaolewa na mtu ule mtakula nini? Ona mazungumzo kama yale. Na utapata kwamba yale mazungumzo yanakuwa kwamba na ushawishi mkubwa sana. Inasemekana kwamba watoto wa kike wanapata ushawishi mwingi sana kutoka kwa mama zao. Anaweza kafuata sana mama. Mama akishasema mwanangu mimi sitaki ukaolewa na mtu ambaye hana hela, mtu ambaye hana kazi, mtu ambaye hana heshima, hana hadhi gani katika jamii yule. Sasa wewe unasikia, unaona ule ushawishi wa kusema kwamba watu hawana hadhi kutoka kwa wazazi unaweza ukaathiri ndoa. Unaweza kabisa. Ama utapata mtu anasema mimi mwanangu mimi msomesha.
Lakini ni sawa.
Mtakuwa mwajikanganya, manake kumbuka, mwisho wa kwisha mimi kama mtoto wa kike nitakuwa nataka kupewa mashauri kutoka kwa mama ama baba ama mashangazi wazungumza na mimi.
Safi.
Watakuwa wananiambia nini kama siku niambia kwamba tafuta mume aliye hivi, tafuta mume aliye hivi, tafuta aliye hivi, aliye hivi muache.
Sasa hapa yategemea na wewe mwenyewe, wewe wataka namna gani? Maanake kukataa mtu hakumaanishi kwamba hafai kuwa mume. Kukataa mtu hakumaanishi kwamba hafai kuwa mke. Wewe mwenyewe wataka namna gani wewe? Maanake ushauri upo, upende usipopenda, kutoka kwa mawifi, kutoka kwa shangazi, kutoka kwa wajomba, watakushauri hawa watu. Lakini sasa yategemea wewe mwenyewe, ambaye sasa wewe ndio mhusika katika kitendo hiki cha uhusiano na ndoa. Wewe mwenyewe unasema namna gani? Lazima utashauriwa. Lazima utakwambia mwanetu, wewe tulishakupeleka shule, umesoma, tumetumia hela nyingi mpaka umefika mahali ulipofika. Kwa hivyo wewe haitahitajika kwamba uolewe tu na mtu ambaye sisi hata kwa kama kufidia, kama anatulipia zile hela. Unaona mazungumzo kama yale. Kwa hivyo sasa wewe mwenyewe mwenye kuingia katika uhusiano ndio utajua, je, wanasema la kweli ama wananishawishi namna gani? Maanake ukisema kwa kweli, mimi nimesoma, lazima nimtafute mume aliyesoma pia ili hela ziwepo kama alivyosema mambo. Alafu ndo niweze kukidhi mahitaji ya wazazi wangu, niweze kuwainua mahali walipo, pengine wachochole maskini, waona. Sasa wewe ndo unaanza kuchukua sasa. Ukichukua hivyo basi hii inaweza kuwa ni hatari kwa uhusiano amejenge. Lakini mara nyingi unapoambiwa kitu kwamba kina sababu kusema usiolewe kwa watu wale, na unapewa sababu ambazo ni za kinyume na unazikubali, unaharibu uhusiano.
Mama, naona hii mada pia inaweza kuwa inatupeleka katika sehemu ambayo tunaweza zungumza swala la mipaka ambayo tunaweza iweka katika familia. Je, familia ni muhimu, marafiki ni muhimu, lakini katika mahusiano kuna mipaka ambayo tunafaa tuiweke. Hili nizungumze na marafiki na hili nilizungumze na wazazi, ama mimi mwenyewe nitachagua ni wapi ambao naona niko huru sana. Unajua naweza kuwa niko huru na wazazi ama na familia kuzungumza mambo yangu ya ndoa, lakini kumbe ikawa najiharibia. Naona niko huru na marafiki, nizungumze na marafiki mambo yangu ya ndoa, kumbe najiharibia.
Kamche, acha nikwambie, kila leo hata pale ulikuja vizuri sana. Kwanza kabla sija kujibu, ukasema mama amekwambia ya kwamba mtoto wangu umesoma, mtoto wangu utakani ule na bwana asiyojiweza. Kamche, pata picha, huyo ni mama aina gani? Wewe mwenyewe unajipima, huyu mamangu kule ananipeleka. Maana somo pia kikufundisha, anakwambia tumia yako pia yaliyokuwa na fikra, yale waona atakusaidia. Manake wewe ukiwa ni mtu ulikwenda tuseme kanisani, ama wewe ni Muislamu na kwenda msikitini, kuna tofauti ya kuambiwa vitu kama vile wewe ukakosa uamuzi. Maana katika roho yako imejaa dini, dini iko kwenye moyo wako, na yale unaambiwa angalia yanafatana na dini. Mbona mamangu kanambia hivi? Na mimi kwenye dini unaambiwa chochote chawezekana kwa Mungu. Leo unaamka, leo unalala maskini, ukiamka unaamka tajiri. Lile ni fumbo ambalo tulipewa katika dini. Unalala maskini, unaamka tajiri. Kivipi? Leo hii wewe unaamkia una tajiri, mkilala mkiamka amekuwa maskini, utamwacha? Kwa hivyo mama nakwambia utaolewa na wanaume wa dunia mzima. Kila leo huyu akikuoa, akiwa alikuwa maskini akuoe, siku ya pili unaachika, unakwenda kutafuta mwingine. Haiwi hivyo pale pale. Saa nyingine ya kileo ni mazuri kidogo, japo yanaharibu kwa upana. Wewe mwenyewe jiulize katika moyo wako, maanake ushakuwa mtu mzima. Wewe ni mtu na kitambulisho, wewe ni mtu ataka ujenge nyumba yako. Jifikirishe, mimi huyu ndio nampenda na Mungu ndiye amenijalia, kwa sababu huwezi penda mtu kama Mungu hajataka. Kutatokea tu sababu, hata kama wewe ulikuwa unataka kuoana naye na msioane. Kwa hivyo jiulize, mamangu ameniambia na amenizaa ya kwamba nimesomeshwa skuli za juu, nimeenda juu, nisiwe na mtu alia chini, si wa kiwango changu, na mimi ule nampenda ni wa alia chini. Wewe pale pale kaa siku moja muulize mamako hilo swali. Mimi mama leo na mume ambaye ananipenda sana na ananitaka, na siku moja mama tulizungumza hapa, ukanambia nisiolewe na mtu si wa kiwango chetu ama si wa familia yetu ama si wa kabila letu. Mama, sasa mimi nitafanyaje? Kwa sababu pia hiyo elekezi wa mama ukimdharau Ambapo utaenda kinyume chake, likiharibika atakunawa. Akwambie vile, lakini wewe mwambie mama, tunapokwenda kanisani, tunaposoma vitabu za kanisani, tunajuzwa, tunaambiwa unaweza lala leo, kesho uamke tajiri. Lina jambo gani hilo katika ndoa? Lawezekana leo mimi niolewe na mtu ajiwezi, na kesho tuamke tujipate tumepanukiwa na tunaendelea vizuri. Mama, wewe unaonaje? Pale utakuwa pia wewe umemjuza mamako, badala ya kutoka ukafanye lako, likiharibika utasema ni mamangu. Unaona? Kwa hivyo ujishauri mwenyewe moyoni, manake yeye pia kukutoa ndani ya nyumba anajua Kamche anaweza engezea ujuzi wake mwenyewe, anaweza engezea aliyopata katika dini. Kwa hivyo ukipata mtu ule hana dini, ndio tunaambiwa tubidishe watoto kwenda makanisani, kwenda madras, kwenda msikitini, apate neno lake mwenyewe la kuweza kujiamua. Kwanza dini ya Kiislamu kila kitu kiko wazi Kamche. Ukikanyaga hii ardhi ya chini tuikanyaga kanyaga mbio mbio twenda tu, ina makosa yake katika kile kitabu inakuelekeza, kesho itakushtaki kwa Mungu. Si tuikanyaga tu tuona tunaikanyaga ni ardhi tumekewa, lakini katika dini ukisoma dini utajua hii ardhi yataka itembelewe kwa makini. Tunaiumiza, kesho itatushtaki.
Sasa kwa makini mama, tutaitembelea juu ya hewa ama tutatembea vipi?
Tutatembea, lakini sasa ni kama pale ni fumbo. Unaona pale nimekwambia Waswahili, Wazungu na sisi sote, hata ukiwa na boyfriend yako waweza mwambia doti leo na boyfriend wangu, lakini maskini ya Mungu hajiweziwezi. Wewe jiulize lile fumbo lilikuja, unalala ukiwa maskini unaamka tajiri vipi? Ni bidii yako kutafuta.
Mama, nataka nikurudishe nyuma kidogo. Kuna makosa gani mimi kukaa na rafiki yangu ama kukaa na dadangu nimwambie kwamba pengine mme wangu hajiwezi? Huenda akawa hata ana mawazo mawili matatu ambayo anaweza kuniambia, akamche nenda kamwambia afanye hivi na hivi na hivi, angalau atafungukiwa. Pengine hatujaliona sisi wenyewe kama wenyewe tuko kwa ndoa, lakini familia wakaiona, ama rafiki akasema hujui kwamba siku hizi watu wanaweza fanya hivi na hivi, na wakafungukiwa na milango. Kutakuwa kuna shida gani? Badala ya kuwa ninyamaze tu sana nasema oh, sitaki kwenda kwa marafiki, sitaki kwenda kwa familia.
Ujambo usiende kwa familia. Nimekujuza hapa, wacha yaseme ni kama vile umevaa nguo, ukitoka pale umeivua ukaiweka kando, ukaenda mwenyewe na fikira yako Kamche. Siku hizi ni methali watu tumia. Kwanza hao ndugu nasema uwalete karibu ndio kubomoa. Leo mimi sijaolewa, Kamche ameolewa na ni mdogo wangu, mimi mkubwa bado niko ndani ya nyumba. Unangoja ya kupe shauri gani? Wewe mwenyewe tumia fikira yako. Wewe tumia fikra yako na tumia vile unakwenda ukapata mawaidha ya dini Kamche. Kwa hivyo huyo ndugu yako mtakaa naye milele na milele, hata akija kwako atafunga mdomo, litadondoka na utakuwa ukilisikia. Akikamche, heri wewe uliolewa. Unafikiri amesikia vizuri akikutamkia hivyo?
Mama, shikilia hapo. Abdalla Mambo, hivi sisi wanawake tukikaa kwa makundi yetu tusizungumzie mambo yetu ya ndoa? Nyinyi wanaume mkikaa kwenye makundi yenu msizungumzie mambo ya ndoa, kisa na maana mwasema huwezi jua ni ushauri gani atakupatia, ama ana raha na wewe ama hana raha na wewe.
Asante sana kwa swali hilo. Mimi ningeomba nikwambie ya kwamba inafaa binadamu, Mungu alikupatia akili ya kujua ya kwamba huyu ni mtu aina gani. Hata kabla mpate kopo la uji na yeye katika ile mazungumzo kumchokora chokora hivi, inafaa ujue kwamba huyu ni mtu aina gani.
Tuwapime.
Kuwa na akili ya kuchunga vitu kama kichungi, ambapo yale maneno anakuambia ushajua kwamba huyu nimemweka mahali fulani. Huyu ni yule ambaye nikimwambia nililala njaa atanichekelea. Yeye atakuwa wa kwanza kwenda hata katika vyombo vya habari kunitangaza.
Baraza kwenda tangaza.
Kwa hiyo ni akili yako kuchagua natembea na nani. Ni akili yako kuchagua ya kwamba hapa kwetu nilikozaliwa najua kwamba huyu si ndugu peke yake, ili hali ni rafiki. Sio wote ambao mnaitana ndugu ndugu ya kwamba ni wazuri. Kumbuka kwamba katika kitabu cha dini Yesu aliuzwa na mfuasi wake ambaye alikuwa rafiki wake wa kindakindaki. Kwa hiyo hata ndugu yako mzaliwa na wewe anaweza kukuloga. Unajua ulogi unaanza wapi? Ulogi unaanza kwa roho. Wakati ambapo unaonea mtu chuki na fitina, ambapo unaona kwamba tumezaliwa na yeye, yeye amefanikiwa, amenunua gari, mimi sijanunua. Ile kumaka tuna kukuangalia.
Hivi huyu katika roho yake anakuambia nini? Anasema kwamba huyu jamani amenunua gari ndugu yangu huyu. Hiyo neno peke yake. Usiposema kitu wewe uende utolee Mungu sadaka peke yake itakuweza wewe, itakuleta hapa. Kwa hiyo kuna marafiki aina hao, unaona wana uhasidi ndani yao.
Mahasidi.
Kwa hiyo wakati mko kwa kikundi, sio vibaya kuwa na marafiki.
Lakini
Maanake Mswahili anasema kwamba binadamu sio kisiwa ajisimamie mwenyewe.
Kabisa.
Unaona? Pale katika marafiki chagua, natembea na kina nani, naongea na kina nani, tunaenda wapi na kina nani. Sio kila kitu umeambiwa wewe ni kama kondoo unafuata. Kwa sababu wengine watakuelekeza kwa moto, kisha baadaye anasema kwamba oh, mimi kuna wanaume wengi kama sasa mimi na babu, naambia babu mimi mke wangu asilete mchezo kwa nyumba, mimi ndio kusema, mimi ndio kungorota, akicheza nampiga konzi.
Kwani hana akili? Amwambia mng'oe.
Na huku nikifika kwangu mimi na mkia nimeukunja, mama unataka nini, mama na nini. Kuna marafiki aina hao, hata kuelekeza vizuri, hata kuelimisha. Yeye kazi yake kuona kwamba kwako kumeporomoka, umerudi nyuma, alafu yeye anaendelea vizuri, anafurahia. Kwa hiyo ni wewe na akili yako kuchagua, natembea na nani, naongea na nani, na nani naweka katika kifua changu. Kwa hiyo mwanaume lazima unakaba mambo, utui mwanamke kuwa na akili, maanake Mungu amekwambia vizuri sana, wewe mjinga utabomoa nyumba yako kwa mkono wako miwili, wewe mwerevu utaijenga kwa mikono yako miwili.
Ni mikono miwili utaijenga. Naam.
Kamche, samahani.
Babu, haya zungumza, manake najistaki kukatizia mafikra yako, zungumza tu lakini
Kwa sababu kulikuwa na swali uliuliza, ukauliza mama akajibu, lakini pia likaja neno likaja. Umesema tutaweka mipaka wa marafiki na wazazi kuwekwa na mipaka, mipaka ifike namna gani?
Na familia.
Unajua nyumbani huwezi ukaweka mipaka. Lakini nyumbani kuko tu kuzuri, lakini sasa inapofika wakati wa kwamba unataka kuingia katika uhusiano, una mchumba, una mpenzi, hapo mpaka unakuwa ni hivi kuyachuja yale mashauri.
Naam.
Wanapozungumza wazazi wako, maanake utasema mimi sitaki kuzungumza na mama, sitaki kuzungumza na baba, lakini watazungumza, watatoa ushauri kabisa kabisa. Sasa huweki mpaka useme mimi sitaki mfike hapa, lakini unachuja. Wamesema namna gani? Wamesema kwa misingi gani? Hisia zao zipo namna gani? Kama kwa mfano mama kusema kwamba ule bwana lazima awe tajiri ni kwa faida ya mama, ama namna gani?
Ni kwa faida ya mama, Ama mimi natosheka na kipato chake, Ama ni wakati mmoja, wakati yeye akichumbiana alitaka kuwa na aliye na hela, lakini kwa sasa hakumpata.
Ama wana kinyongo ama namna gani? Ama ni kiburi kiko ndani, ama ni majivuno. Hivyo na hakuweza. Sasa anataka ione idhihirike kwangu. Waona maswali kama marafiki wazuri, hatusemi kwamba usizungumze mambo yako na
Babu shikilia tu, tutaingia kwa marafiki. Umezungumza kuhusu wazazi. Mtazamaji, naona tayari mshatutumia jumbe zenu. Nataka kuchukua mapumziko mafupi, lakini tutakaporudi babu ataendeleza na nukta yake, na pia tutaweza kujua hawa marafiki tutawajuaje, wazuri ni hawa, wabaya ni hawa. Kuna wenye wanaweza ficha kucha kadhani ni mzuri, kumbe yauma akivivia. Na hawa wazazi, je, nitajua ama marafiki? Nataka ushauri, ni yepi ambayo naweza kwenda nayo kwa wazazi, ni yepi naweza kwa marafiki, ni yepi ambayo nitaweza kujiwekea mimi mwenyewe kama Kamche? Mtazamaji, usiende mbali, pumziko fupi, tutarudi muda si muda. Na mtazamaji, karibu tena. Iwapo ndio unajiunga nasi, mada ya leo kwenye mduara wa Mama Liwaza ni kwamba je, ni familia au marafiki ndio wanaoharibu ndoa haraka ama zaidi? Je, ni marafiki au ni familia ndio wana uwezo wa kuharibu ndoa haraka ama zaidi? Jumbe mmetuachia hapa, nataka nisome jumbe kidogo kabla nimpatie nafasi hii Babu Akasiaka ambaye bado alikuwa hajamaliza nukta yake. Jairus Mukwana Zadok anasema wanaoharibu uhusiano sana katika jamii ni jamii ambao wametuzunguka. Sasa inategemea kama ni jamii gani. Nadhani pale anamaanisha familia na marafiki kwa pamoja. Munjiku anasema wote tu, na kitu kikubwa kinachoharibu ndoa nyingi ni ukosefu wa hekima kati ya wanandoa. Mkiwa na hekima, basi familia na marafiki hawatoweza kuwaharibia ndoa zenu. Arap Bet anasema yote mbili ni sawa, cha muhimu nyie mfuatilie laini yenu. Hivyo ndio maana unasikia watu wanasema yes I do, wala sio yes we do. Haya, Kennedy Chemorion anasema Kamche, kuna uwezekano kuna udhaifu pande moja, aidha kwa mke au mume, kwa kutomridhisha yule mwingine, ndiposa ndoa huvunjika. Ama vipi babu wa Kasiaka? Unaulizwa hapo.
Haya, Kennedy Chemora anasema Mama Maliwaza, ndoa zote zina mambo mengi lakini ni kuvumilia ili ndoa isonge mbele. Babu Akasiako umeulizwa swali hapo.
Ama unajua sasa anazungumzia hapa analolizungumzia suala la mko ndani ya ndoa.
Mko ndani ya ndoa tayari Na
Mkiwa ndani ya ndoa, wajua mimi kile ninachosimamia ni kwamba nyinyi wenyewe mume na mke. Naweza kwenda kuzungumza na wenzangu, nimpata Abdalla tuzungumze habari za kwangu. Mfano, unazungumza habari za kwako na mwenzako, alafu nasikia nakwambia hivi, bwana, wanawake wapumbavu, mimi mwanamke hawezi kaniletea ujinga kama ule. Unaona? Na kwa kweli wanaume wengi watakwambia hivyo. Watakushauri kwamba mwanamke lazima siku zote awe chini. Lazima siku zote atii masharti yawe ni masharti ya maana ama yasiyo ya maana, madama amfanya nini? Ametii. Waona? Sasa ushauri kama ule wewe mwenyewe unafikiria kama mwanandoa, da, sasa mimi mke wangu awe hivyo anavyosema, wajua chuje mwenyewe. Mtu mmoja akasema hivi, marafiki, aliniambia rafiki mmoja, aliniambia hivi, yeye hamwamini mtu yeyote. Nikamuuliza mbona muamini? Akasema mimi simwamini mtu yeyote, manake yule udhaniaye siye ndiye.
Ndiye.
Yule unayemwambia siri zako za ndani kwamba ukidhani ndio atakusaidia, ndiye sasa yule ambaye atakusulubisha haswa kikulacho kinguoni mwako. Kwa hivyo unaposema na marafiki ni vizuri, kwa sababu wakati mwingine ukiwa na masaibu katika uhusiano, katika ndoa, kuyazungumzia pia ni tiba.
Ni vizuri, tiba.
Unaona, ni tiba. Umekutana na mwenzako, umekwenda kumwambia, lakini wewe unapokwenda kuzungumza naye unataka mambo mawili. Mwanzo tiba, na pengine kama atakupa suluhu. Waona, katika yale mazungumzo anayazungumza yaangalie, sema lipi la maana hapa? Lipi la maana? Manake tayari ushayazungumza, ushayatoa, kile kinyongo kimetoka, waona. Sasa wewe unapokwenda katekeleze yale ambayo wewe umeketi kabisa na kujihoji mwenyewe ukasema hili nafikiri lanifaa mimi. Kwa hivyo marafiki wazuri, lakini tena marafiki wabaya. Marafiki wazuri, wabaya. Kwa hivyo kutaka kujua rafiki mzuri ni yupi? Rafiki mzuri ni huyu wa namna hii. Rafiki mzuri ni yule atakushauri lakini anaacha maamuzi ufanye wewe. Si kwamba yeye anakusinikiza. Unajua kuna yule rafiki anasema, oh, usipofanya bana basi wewe ushalalia masikio. Wewe mtu mjinga huelewi. Ni kama anakulazimisha kuyatekeleza alokuambia. Hata katika ushauri ukienda counseling, kana mshauri mzuri sio yule mshauri anayekushauri na kuambia kafuate mashauri yao. La sivyo, yeye anakushauri alafu anaacha unafanya maamuzi. Hata wazazi wazuri wanaanza kukushauri alafu anakuachia maamuzi. Lakini unapopata mzazi ambaye anasema hili tumesema ulifanye, usipolifanya basi wewe na sisi si mwanetu tena.
Na sisi ama yakikuharibikia, yakikuendekea nyongo, usije kwetu katafuta ushauri tena.
Usije ukatuuliza. Basi yule hajazungumza kwa nia nzuri. Ni shinikizo, ni lazima anataka ufanye kumpendeza yeye. Lakini utafanya jambo la kupendeza babako mamako. Maana mimi nisema hivi, ndoa yangu si ya babangu. Baba alinilea. Sasa yangu yataka iwe yangu tofauti na ya baba. Maana nikisema ndoa yangu iwe kama ya baba, nitakuwa tu nimechukua ni mimi ni baba tu basi. Kwa hivyo nataka ndoa ya mtu ama uhusiano wa mtu uwe tofauti, na hii yatokana na nini? Na maamuzi ya mtu toka ndani ya moyo. Kwa hivyo hatusemi usizungumze na marafiki, lakini jua hivi, marafiki siku zote hugeuka kuwa mahasidi. Hujasikia amesema Judas alimsaliti Yesu? Na Judas alikuwa ni mweka hazina bwana. Wajua ndiye alikuwa ni mweka hazina, alikuwa anakaa karibu na yeye kabisa, hata wakila ile last supper anasema wakila walichovya kwa kimoja, waona.
Aliyekuwa karibu karibu kabisa. Bakuli kimoja.
Sasa hata aliposema huyu bwana tunayekula naye ndiye atanisaidia, watu wakashangaa, vipi tena, si ndio huyo mwandani wako? Kwa hivyo ni vizuri, lakini lazima uwe mwerevu sana, uwe na hekima ya kuweza kuchuja maneno na hasa kuelewa kwamba na mimi katika uhusiano nataka nini haswa, na mbona nataka kuolewa ama mbona nimeolewa? Nimeolewa ili niitwe mke, nimeolewa ili niridhishe moyo wangu, ama nafuata sheria ya dini, ama naolewa kwa sababu nitimize matakwa ya utamaduni, mila na desturi. Kwa hivyo una sababu nyingi nyingi za kuja kusema naolewa ili kwamba na mimi niwe kama binadamu wengine.
Kama binadamu mwingine.
Waona bwana? Sasa hivyo ndo mimi huona kwamba marafiki sema nao, lakini jua maamuzi ni wewe, uhusiano ni wako, wa kuharibu na kutengeza ni wewe.
Na vile sisi tukizungumza huko nje tukiambiwa wafanya nini hapo ndani ya nyumba?
Natararika.
Yaani bado uko ndani ya nyumba sasa hivi fanya nini? Toka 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 toka, nenda kutafuta mwingine.
Mwingine kamche panga panga virago vyangu
Ushapanga
Yangu
nishakwenda.
huko kukurupuka si kuzuri.
makosa. Kumbuka.
Kule ni kukurupuka.
Lakini okay, kuna jambo moja ambalo nataka pia tulielewe. Huyu ninayekwenda kutafuta ushauri kwake anaweza kuwa ameshaolewa, ashapitia haya mambo, ashayaona kiasi cha kwamba mimi nina imani kwamba nikienda kwake nikimwambia by the way, kule kwangu kuko hivi na hivi, natarajia anipatie ushauri ambao utanifaidisha. Mama, swali linajitokeza hapa, je, ni yepi ambayo twaweza kuyazungumzia tukiholela na wazazi na marafiki kwa kutafuta ushauri, na ni yepi ambayo haya ni mazito, twende kwa mshauri?
Unajua Kamche, ushauri wacha uwe unajitokeza wenyewe. Kama hivi watu wakikuona Kamche unakula vizuri, usiwe wewe ndio mwenye kutia mdomo wako wale wajue unakula vizuri, ndio wakakusema. Wacha wao wenyewe, Kamche mashallah siku hizi nawe itikia, unaambia asanteni, yani unakatiza.
Lakini mama anaweza waambia na la kuku na la samaki mwenyewe kwa raha zangu.
Unajua sasa hapo
Kwani nitakuwa nimekosea nini? Ama naambia mimi mzee wangu kila siku lazima nipeleke out.
sasa hapo ndio nilikuwa nakuja. Ehe, huko sasa naye kuambia vile anakutokosa. Ndio Waswahili wakasema ukimshiriki rafiki utakuwa mkia wa fisi. Unaona Kamche, kwa hivyo wewe akikwambia kuwakatiza kwa sababu ni mambo yako ya ndani. Leo Kamche, jamani, wala nini, mbona umebadilika ukawa mkubwa mkubwa? Ambie ni mambo ya Mungu.
Ngozi nyororo wanyiri.
Kwanza hata asili vile ni mwili tu umekubali wenyewe, umemfunga.
Wengi siku hizi huwa nawasikia nasema na amani ya moyoni tu.
Ama na mshijishirikisheni kwa Mungu, unawaachia hapo. Lakini sasa wewe ule ni mtego, ukikaa pale uanze kuboboka kama hivyo, nitakosaje kunona? Mzee Kasieka akija analeta kuku kilo 2.
Mama, kwa raha zangu, kwa raha zangu.
Akikaa tatu jamaliza hiyo, anaambia hiyo patiana, maweka kwa dustbin, kuna ng'ombe hapo. Kamche, Kamche, unangoja kusikilie vizuri, unangoja kusikilie vizuri.
Kama rafiki wa kweli, mimi nadhani yafaa asikie vizuri.
Sasa Kamche,
Maanake mimi pia nitafurahia yake mema yakifanyika kwake.
si kileo, si kileo kikwetu zamani, kileo hata atakupangia accident. Mimi juzi nimeitwa kutengeza ushauri kidogo mahali kwa jirani, dada wawili wako watatu, walikuwa na wengine wakafariki, wakabaki wangapi? Watatu. Huyu mwenye kutaka ushauri kwangu ni wa mwisho kwao, kuna mkubwa na kuna mdogo, na hawa wote wana watoto. Sasa kwa sababu huyu mdogo katika akili yake na kujituma kwake amebarikiwa, unaona, akawa anapata. Sasa watoto wa huyu wa pili, ule anafuatwa na huyu mdogo, wamefanya mpaka hawa dada wawili hawazungumzi, hawapeani hata salamu watoto wao. Sasa wakiona vile huu mama yao anaendelea kile leo wanamwambia mamake, hey, wachaneni na huyo dadako, wachana naye, leo yuko hivi, kesho anaturingia, ana gari. Ndugu moja Kamche, si rafiki tena, si huyo dada.
Ndugu watoka ntoke.
Watoto wa dada. Niambie, hawa watoto wa dada si rafiki, si ndugu wa huyu, lakini wamevunja uhusiano kwa sababu ya huyu dada anavyojituma. Kwa huyu dada ana vitu vile Mwenyezi Mungu amembariki, mashallah, alhamdulillah, na amzidishie. Sasa eka eka iko hapo Kamche, hata nilishindwa nitaanzia wapi nimalize wapi. Nilikaa tu nikamwambia huyu dada, wewe huyu ni mdogo wako, na kuachia shauri moja, uchague watoto muhimu ama dadako muhimu, kwa sababu ukimpa lile umemkera kwa roho yake. Sasa atakuwa akiona kweli dadangu ana space kwangu, kwa nini nimwachilie juu ya watoto? Leo hii hawa watoto akawa wako, wewe utastiriwa na nani? Ule ule dadako unayefanywa msipatane. Kwa hivyo mimi nikamwambia kitu cha kukusaidia hapa, mimi vile najua ama Kiasi ninavyoelewa ni kukaa hivi, kaa chini na watoto wako, waeleze ule ni dada yangu tu, awe mzuri, awe mbaya, awe maskini, awe kile imeruzukiwa, ni dada yangu. Kwa hivyo nyinyi kaeni kando na ndugu yangu, msitufanye tugongane. Kama nyinyi mnaona nafikia hapo inawakera, msiende kwake nyinyi, lakini mimi na yeye tuacheni kando. Yaani au watu wawili wawe na suluhu, manake sasa hawana suluhu kwa sababu ya mali, huyu anayo, huyu ana, watoto sasa wanasikia gere mpaka inakuwa vita kwa mama. Kweni wewe hauwezi jipanga kama yeye. Wametoka nje ya dini kujua Mwenyezi Mungu anamruzuku anayemtaka. Na leo wewe unaweza kusema vile mama yenu awe hayuko, bahati mbaya tuna agreement. Akabaki yeye, nyinyi watoto ataona mkihangaika, mkisononeka na dadake ana uwezo. Kwa hivyo ndio nikakwambia Kamche, kila leo wacha waone, wasiwache litoke kwako. Wacha waone lina, umeona hawa wanaona.
Lakini sasa na sisi wenye kupenda sasa kuonyesha na kujisema sema huko nje tuta survive vipi?
Tutajionesha wapi? Kuna ngoja nikwambie.
Yaani wao watajuaje? Manake muhimu ni naringa na ndoa yangu, yani wenye. Alafu unajua kama kuna wengine huwa hawapendi wenzao kama wakiolewa kama hivi. Sasa mimi leo ninafanikiwa, yani mimi nimefanikiwa, nimeolewa, yani niacheni mwenyewe nile raha.
Si ndio hiyo nakwambia, fanyikiwa.
Nijianike nitakapojianika.
Ule raha gani?
Mwenye kuona gere aone gere, abaki mdomo wazi.
Ngoja nikwambie, wacha nikwambie Kamche. Zamani ungerereka hivyo, ujitupe ujikwaze. Zamani hakuna mtu mwenye shughuli naye.
Nataka kunaambia zamani ilikuwa kuna watu wa roho mbaya mama. Baba
Wamepata picha, anacheka, pata picha. Wewe ushaona watu wa sasa hata wameona wakafikisha nini 2 to 3 years, lakini wa zamani wanaishi mpaka 100, wanapelekana makaburini wenyewe.
ilikuwa mwavumilia tu.
Kuna
Ngoja kidogo mama niende kwa
sikuvumilia Kamche, sikufikiria.
Abdalla wangu. Marafiki lazima tuwe nao, na wazazi, familia pia nazo zipo. Sasa sijui kama kuna mambo ambayo tunaweza sema haya naweza natafuta ushauri, pengine niko kwenye ndoa, kwenye mahusiano. Haya naweza kwenda kwa familia nikaulizia, haya naweza ulizia tu rafiki, lakini haya mazito wacha nitafute mshauri aliyehitimu.
Naomba nikuulize swali kabla nijibu swali lako. Wewe najua umezingirwa na marafiki. Naomba unisaidie kama kuna marafiki zaidi ya watano ama wawili ambaye tuseme kwa mfano umekaukiwa, iwe ni saa 5 usiku, saa 3 usiku, upige simu mwambie kwamba fulani, naomba unistiri, mimi nimekaukiwa.
Nistiri.
Zaidi ya wawili watatu kama utapata. Rafiki ukipata zaidi ya moja
Aupate Abdalla ngo
awe wengine, nakwambia ni unafiki. Ni vigumu upate marafiki wengi wamekuzingira au wanakuzindikisha tu, na wakikufuata ati wewe una marafiki wengi, ujue una sukari. Kuna kitu wanaramba kwako,
Kamche ndipo
Wanafaidi kutoka kwako.
wanafaidi kutoka kwako.
Wewe asali, buyu, wanalamba wakilamba kutoka kwako.
Naam. Naam, rafiki wa kweli ni yule ambaye akiona umekosa atakukosoa. Rafiki wa kweli ni yule ambaye akiona ya kwamba wewe umefanikiwa, yeye ni wa kwanza kuandaa karamu na kufurahia na kupiga makofi. Mimi nitakupatia mfano mmoja katika mpira wa mguu kama haujui. Kuna jamaa mmoja anaitwa Benzema kutoka Ufaransa. Huyu jamaa alikuwa kila wakati mara wachezaji wenzake wakifanikiwa anapiga makofi. Yeye alikuwa nyuma akipiga makofi akisherehekea, anaenda anapatia pambaja, anasema asanteni sana. Saizi yeye nakwambia kwamba ndio nyota. Kwa sababu gani? Alisubiri wakati wake ukafika, akawa na subira, hakuwa na kinyongo na wenzake wakati wanafanikiwa.
Wakifika
Sasa wewe ukiwa na marafiki, sasa nyingine jifanye bumbumbu, useme kwamba nimekaukiwa jamani, sijui nitafanya vipi na nini, na una hela.
bubu uone ule atakuandikia
Mimi hata sina pesa ya kwenda kukula, jamani, si unisaidie, uone kama atakupatia.
Lakini na mimi nikinyamaza nitajuaje ya wenzangu?
sasa.
Unajua Kamche,
Wasahau kwamba mimi nasema ya kwangu pia na mimi niweze kujua ya wenzangu yanaendaje.
Ni kweli, ni kweli
Kamche, kuna jambo hapa.
Wajua kusema si kubaya, kuwa na marafiki si vibaya. Kuwa na rafiki, rafiki kwanza ni mtu mzuri sana. Unajua ukikosa kuwa na marafiki, watu ambao mnatangamana nao, inakuwa tena pia ni hatari kwako wewe mwenyewe. Because sisi tumeumbwa, binadamu ni watu wa kutangamana. Hiyo ni asili yetu, ipo, lazima niwe na rafiki. Sasa ninapozungumza na rafiki, kwa mfano ulisema kitu hapo kwamba huyu anayenishauri alikuwa kwenye ndoa na pengine akatoka na kwenda kwake ili nipate ushauri kwa sababu alipitia. Swali linalojitokeza, je, ile ndoa yake, yale matatizo yaliyotokea katika ndoa aliyatatua ama hapana? Ama alitoroka tu? Na kama aliyatatua, yalifika wapi mpaka yeye akaondoka? Na alipoondoka katika yale matatizo, kipindi kile cha purukushani pale katika ndoa ama katika uhusiano, alijifunza nini? Na kama pengine ameolewa ama hajaolewa, na sasa hivi kama hajaolewa amejifunza nini? Anaithamini namna gani ndoa? Ama ni yule mtu ambaye anaichukia? Kuna watu wanaweza toka kwenye ndoa na wakaichukia ndoa vibaya sana.
Mpaka ukienda
Usende kwa ushauri kwa mtu yule. Kuna mtu anaweza akatoka kwa ndoa lakini akajifunza na bado anaipenda ile ndoa. Anaweza akakushauri vizuri sana kuhusiana, kwa sababu pengine alitoka kwa sababu ya makosa yake binafsi. Sasa alikwenda kajirudi akaona da, mimi niliharibikia mahala fulani, nikaharibu ile ndoa yangu ama nikaharibu ule uhusiano wangu. Kwa hivyo nimejirudi na nimejirekebisha.
nimejirudi na nimejifunza mambo haya,
Kwa hivyo kama alivyosema, na mimi nitawashabikia wenzangu wanaoelewa.
wanaolewa.
Unaona? Sasa yeye anakuwa kwamba samahani, yeye anakuwa kwamba ni mshauri mzuri, lakini yule wa kukwambia bwana, mimi nilipitia huko, kichapo nilichokipata, mateso niliyopata, hata ndoa ile sitaki, hata sifikiri.
Kwani naolewa na mume wako?
Alafu nasikia tena nakwambia sasa siku hizi hakuna mapenzi, hakuna ndoa.
Hakuna mabwana,
Ule mshauri si mzuri, manake ndani ya moyo wake anaposema hakuna mapenzi, basi yeye ana nini moyoni?
hakuna waume.
Basi ana chuki ule. Sasa ule si mshauri aliye mzuri. Haya, wazazi pia wapo. Unaweza kwenda kwa wazazi wako wakawa wanakushauri pia wale wazazi, si ndio? Sasa wazazi, kumbuka, ni binadamu. Kuna wazazi wetu ni binadamu, wana wivu, wana kiburi. Sasa ukipata mzazi anakuambia wewe ukifanya hivyo usirudi hapa tena, ule mzazi ana uchungu fulani. Sasa anapokushauri anakushauri na uchungu wake, pengine wa pale awali kama ulivyosema, alitarajia pengine ndoa yake ingekuwa vizuri, lakini haikuwa. Kwa hivyo anataka itokezee kwa wanawe.
Lakini si vibaya, si
Si vibaya, lakini si vibaya ukishauri mtu unapokuwa na uchungu, ni kama unauhamisha ule uchungu.
Utatatua hiyo, utatatua.
Unahamisha ule uchungu. Sasa hujamshauri kwa roho, kwa moyo safi, lakini unauhamisha.
Utatatua.
Kwa hivyo ni kama mbegu unaipandikiza, itaota pia pale.
Babu, semi za mwisho mwisho mama, nitarudi kwako tu dakika ya mwisho, lakini mama, tukimalizia malizia, msimamo wako ni kwamba tusihusishe familia wala marafiki katika mambo yetu ya mahusiano na ndoa. Wewe tafuta tu mshauri moja kwa moja ukaya.
Sivyo vile Kamche, ushakuwa umepitia mengi, umepata ushauri. Kama saa hii wanandoa wote pahali walipo wanatuona na tunawapa ushauri, chukua mwenyewe. Mimi Kamche, vile mimi nililewa na nikakuzwa na mamangu, na ndio nataka wewe pia ulipo pale nje, kama vile wampenda Maliwaza na unaona sehemu zake za kusaidia, ishi kama mimi. Mimi nina rafiki Kamche, ukifiwa mimi namba moja, utaniona. Ukiwa kwa harusi umenialika ama usinialike, na najua pali tulipitia, utaniona. Kukiwe na ugonjwa utaniona, lakini apart from hivyo vitu
Hujihusishi na mambo yake.
sijihusishi mpaka leo, sijihusishi. Manake kukwambia vile ni kama vile babu anasema kuna kitu labda ulikipata kwa marafiki ukaona. Mimi Kamche nilikuwa hivyo nasema kumwaga, hey, leo na gari ngamwaga, nimendiwa na nienda nikabaki na wale wale nilikuwa nategemea wanipe mimi ushauri.
Wao ni marafiki na familia.
Sasa nikasema mwiba wa kujichoma hauna pole.
Hauna pole.
Ndio nataka niwaambie wale wako pale kuwasaidia.
Msaidie wale kile alichokisema babu kwamba kama alipitia atakuwa mshauri mzuri.
Atakuamsha.
Mama, shikilia hapo. Abdalla Mambo, kumalizia malizia nukta yako ya mwisho, watu wasitafute marafiki wala familia.
Naam.
Wewe kama una shida moja kwa moja kwa mshauri.
Naomba nakuambia kitu kimoja kwamba wakati ambapo mnaoana ujue kwamba ndoa ni watu wawili. Mungu hakuhusisha ya kwamba mnye endeni mkaoane.
Ndio watatu.
Amesema wewe mwanaume na mwanamke mtakuwa kitu hichi, kitu kimoja. Na wakati ambapo Ndoa inaharibika pale, inaingiwa na dosari. Inafaa ya kwamba uangalie wewe kama mke ama mme ya kwamba kwa nini hii ndoa inaingia na dosari. Ukisikia kwamba kuna mmoja anadanga, kudanga kwake imetoka na nini? Sasa wewe kama mwanamke, wewe ni shingo, inafaa ujue ya kwamba mimi labda nikisahau jukumu zangu kama mwanamke, bila shaka basi itakuwa kwa sababu nyumba inavuja. Mwanaume vile vile ya kwamba inafaa ujue ya kwamba mimi inafaa niwe kama simba. Simba anawinda, simba anachunga, simba hema yake anahakikisha kwamba iko sawa. Sasa ikiwa kila mtu ameshika nafasi yake vizuri inavyotakikana, hamuna haja ya kwenda kwa marafiki, hamuna haja ya kwenda kwa jamii, kwa sababu jamii wanataka kuona mkiendelea, mkiendeleza jamii yenu.
Nafasi yake ifaavyo. Kwa marafiki okay.
Ijapo kuna wale ambao wako na chuki kibinafsi, manake mwenye fitna hawezi kukosekana katika familia, katika jamii.
Jamii.
Wewe angalia yako na mkeo, muendelee na muombe Mwenyezi Mungu awanusuru, muendelee katika jamii.
Na
Shukran. Muda wetu umekwisha. Nadhani tumeyazungumza yale yote ambayo tulikuwa kuyazungumza. Babu Wakasiaka shukran, mama Waliwaza shukran, Abdalla Mambo shukran. Mimi nikamchemenza, naambiwa kwamba muda haunasi, lakini imani ya kwamba tumekutoa taka.
Karibu.
Iwapo ulikuwa unajishukushuku kama utakwenda huko ama utakwenda huku, ama utajisimamia wewe mwenyewe kama mume ama mke, ujue kwamba niko kwenye ndoa na lazima nijiangalilie mambo yangu mimi mwenyewe. Pia tumeweza kukutoa taka katika sehemu hiyo. Kwa hivyo sina la ziada, tufanye vivi hivi itakapofika Ijumaa ijayo. Mimi nikamchemenza, lakini kama wajisikia washosha taka kusema mazuri ya kwako waweza yasema. Hasidi ya yaani hasidi yakosekani. Kwa heri mtazamaji.
Hawakosekani kweli.